Wasalimu kwa jina la Yesu Kristo Mungu. Tuna matumaini mko salama, ndugu zetu na dada zetu wanaotufuata kwenye channel yetu ya EG1 TV. Na tumekuwa hapa kwa asubuhi ya leo tukitaka kujifunza neno chache kadiri ya majaliwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kabla kujifunza, tutaomba kwanza Mungu, sababu hii ndiyo kawaida ya Wakristo. Tutashukuru Mungu. Bwana wetu Yesu, tumesema asante kutupatia neema ya kuona asubuhi. Ulituchunga usiku na kwa mkono wako tumeona tena majira hii. Tunaomba utupatie neema mchana wa leo uwe wa baraka. Tunataka kujifunza neno lako, tupatie hekima na maarifa kutokana na wewe, ili yote tunaweza kuyafanya iweze kupendeza. Tunapinga shetani na kazi zake. Watu wote wanaweza kutufuatilia. Mungu wabariki, wapate kuelewa na kufahamu sana mapenzi yako. Tunashukuru kwa yote kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Amen. Tunashukuru sana. Kwa majina naitwa ndugu Teofilo Maimpa, ndilo jina langu. Ninakuwa mtumishi wa Mungu, miongoni mwa watumishi katika imani ya Yesu Kristo Bwana. Tunaamini kwamba majira haya ni majira mazuri ambao tukitaka tujifunze neno chache, na tutakuwa na somo letu linasema je, mwanadamu gani asiyekuwa na dhambi ulimwenguni? Ni mwanadamu gani ambaye hakukuwa na dhambi ulimwenguni? Na tutafungua andiko moja kabla ya kuanza kuingia katika somo letu linalosema ni mwanadamu gani ambaye hakuwa na dhambi duniani. Tutakamata kitabu cha Mwanzo ili tuanze nafasi ambapo tunahitajika kujifunza. Tutakamata Mwanzo sura yake ya pili. Msomaji atatusomea sura ya pili. Tutakamata kistari chake cha 15.
2:15 Mwanzo. Bwana Mungu akatwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni, ailime na kuitunza.
Ndiyo.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Akasema nini? Ndiyo. Hapo ndipo nilikuwa nataka tuelewe zaidi, ambapo Mungu alianza kuiweka sheria yake kwa mwanadamu ambaye alimuumba, na ule ndio mwanadamu wa kwanza ambaye Mungu alimuweka kwenye ulimwengu, na sisi sote tunatokana na yeye. Yaani wanadamu wote wamezaliwa kutokana na Adamu. Na Mungu akamwekea sheria kumwambia kwamba matunda yote ya mti wa bustani mwaweza kula, lakini matunda ya mti wa katikati msile, matunda ya mti wa kujua mema na mabaya msile, siku mtakapokula hakika mtakufa. Na tukiangalia kifo yenyewe inatokana na nini? Na kuasi. Yaani kilichofanya Mungu amuzuie mwanadamu ni kwa kuwa Mungu alitaka mwanadamu aishi, lakini Mungu alimwambia mwanadamu njia yenye inaweza kufanya ufariki ni kuasi, yaani ni kupinga sauti ya Mungu wala neno la Mungu. Kwa hiyo tukaangalia sasa, tujifunze, je, kuna mtu katika ulimwengu aliyezaliwa ambaye hana dhambi au hakutenda dhambi? Tunaanza kwa mtu wa kwanza ambaye ni Adamu. Tunaona kwamba Kwa sheria ya Mungu ni kwamba asifikirie kutenda dhambi, maana yake asifikirie kuasi, na Mungu akamuinterdire, yani Mungu akamupatia maneno ya kumzuia kwamba asije akala kwa mti huo ili asije akafa. Tukiangalia, tukirudia sasa, tuangalie tatu yake inasema nini?
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanywa Bwana Mungu.
Ndiyo.
Akamwambia mwanamke ati, hivyo ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani?
Akamwambia mwanamke ati, Ndiyo.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula,
Matunda ya mti wa bustani twaweza kula,
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Ndiyo. Aha. Ile ndio ilikuwa neno mwanamke alimwambia shetani ama nyoka, kumwambia kwamba Mungu alisema tusikule matunda ya mti wa katikati tusije tukafa. Shetani akamwambia nini?
Nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke,
hakika hamtakufa,
hakika hamtakufa.
kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mutafumbuliwa macho.
Ndiyo. Sasa kwa neno la Mungu wakikula watakufa. Kwa neno la shetani wakikula hawatafanya nini? Hawatakufa. Tungelikuwa na nafasi ya kujifunza zaidi kuhusu habari ya kifo, lakini haiko pale, ndio kwenye tuko zaidi, na tulikuwa na kusudia sana watu waelewe hakuna mwanadamu ulimwenguni asiyekuwa na dhambi wala aliyekuwa duniani ambaye hakukuwa na dhambi. Mwanadamu yeyote alikuwa na dhambi, na dhambi ilitokana na nini? Na kuasi. Na kuasi kule kulianza kutoka kwa Adam. Kwa mujibu wa andiko hili, Mungu alisema wasikule, shetani akasema wakule. Sasa tukiangalia kile kenye Mungu alisema wasile, wakikula watakufa. Turudie sasa tuone kitabu cha Warumi kinasema nini. Warumi sura yake ya 3. Kamata Warumi sura 3 kistari chake umefika?
Hiyo 20. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu
Twende
kwa matendo ya sheria.
Warumi sura 3 kistari cha 12 ndio tuanzie.
Wote wamepotoka,
Wote wamepotoka,
wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata umoja.
wote wameoza pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja.
Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira i chini ya midomo yao.
Ndiyo. 33, 23.
23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi
Kwa sababu wote wamefanya dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Sasa watu walikuwa na utukufu wa Mungu, lakini wote wakafanya dhambi wakapungukiwa na ule utukufu. Twende
20.
23.
24 sasa. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Maki batu benye balikuwa bote baneesha tenda dhambi bakapungukiwa na utukufu, bakahesabiwa haki kwa neema nani? Ya Yesu Kristo Bwana. Tukiangalia kwa makini inatupatia picha ya kujua kwamba Adamu alipokuwa akitenda dhambi, alipofanya dhambi, dhambi kaingia ulimwenguni na watu wote wakakuwa watenda dhambi kwa mjibu wa andiko ya 5:20 ya Warumi. 5:12 ya Warumi.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
na kwa dhambi hiyo mauti,
na kwa dhambi hiyo mauti.
Twende.
Na hivyo mauti ikawafikia watu wote.
Bwana wetu Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa tukiona huku juu tunaona Mungu alisema wote walitenda dhambi wakapungukiwa na utukufu. Neema iliwafikia bure. Neema iliwafikia bure. Lakini tukiangalia Paulo anafundisha nasema kwamba wote walitenda nini? Dhambi. Wote walitenda dhambi. Kwa hiyo akajibu akasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti.
Na hivyo mauti ikawafikia watu wote.
Na hivyo mauti Amen.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi.
ndiyo Unaona sasa pale bakisema wote, maana yake hakuna mtu ambaye alisalia. Sasa kuna watu wanasema kwamba inawezekana wakina Nuhu, wakina Ibrahimu, wakina Enoch, wale wote hawakukuwa na dhambi. Kwa mujibu wa maandiko inaonyesha kama wakina Enoki, wakina Ibrahimu, wakina Nuhu, wakina Daudi na kadhalika, wote walikuwa watenda dhambi. Rudilie ile andiko kusudi tupane na jibu kamili.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
ndiyo Kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwa ulimwenguni.
Make kabla hata sheria isimame, dhambi ilikuwaka mulimwengu.
Lakini dhambi haihesabiwe isipokuwapo sheria.
lakini ile dhambi Make ile dhambi ilikuwa mulimwengu, lakini haikukuwa nahesabiwa mpaka ionekane nini? Sheria. Endelea.
14.
Ndiyo.
Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa.
lakini mauti Unaona sasa, dhambi yenyewe haikukuwa nahesabiwa mpaka sheria, lakini mauti sababu ililetwa na nini? Na dhambi. Na ikiwa ililetwa na dhambi, watu wote wakakuwa wametenda nini? Dhambi. Sasa ile mauti ilitawala tangu Adamu mpaka nani?
Mpaka Musa.
Mpaka Musa. Twende.
Nayo iliwatawala hata wao wasioifanya dhambi.
Na ile mauti ikatawala hata wale ambao hawakufanya nini? Dhambi.
Ifananao na kosa la Adamu.
Kumbe walifanya dhambi, lakini dhambi haikukuwa nafanana na kosa la nini?
La Adamu.
La Adamu. Sababu baisha tupatia majibu kama wote walifanya nini? Dhambi. Lakini sasa kuna bengine balifanya dhambi yenye haikukuwa nafanana na kosa la nani? La Adamu. Malizia.
Aliye mfano wake atakayekuja.
Twende kabisa.
Lakini karama ile haikukuwa kama ile kosa.
Karama ile haikukuwa kama ile kosa.
Kwa maana ikiwa kwa kosa kwake yule mmoja wengi walikufa.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe Mungu alikuwa anasema kule mbele kama siku mtakula mtafanya nini? Mtakufa. Sa kosa yenye lileta batu bakufe ni kosa ya mtu nani? Mmoja. Kama kwa kukosa kwa mmoja wote walikufa, japokuwa kilipashwa leta kifo ni nini? Ni zambi. Na kwa mujibu wa hii andiko tunaelewa kama wote walifanya nini? Wote walifanya zambi. Na ikiwa wote walifanya dhambi, wote wakakufa. Sasa tuulize maandiko. Je, hawa waliokufa ingawa walikuwa wacha Mungu kwa mujibu wa maandiko mengine, je, walipokea zile ahadi za Mungu? Tukirudia kitabu, nisomee kitabu kimoja cha kamata kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 2:14, tuanzie pale.
2:14.
Kisha tutarudia wa Galatia 3:21.
Akiisha kutusamee makosa yote, Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake.
Ndiyo. Ndiyo.
Iliyokuwa na uadui kwetu, Akaiondoa isiwepo tena.
Ndiyo. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Maana Kristo alifanyaka kazi kubwa, alivutaka
makosa
testama yenye ilikuwa kishaandikiwa ya kutufanya nini? Ya kutuhukumu. Na ile testama ni ile yenye Mungu alisemaka kule kumwanzo kusema kama siku mtakula mtafanya nini? Mtakufa. Majibu Paulo akaonyesha akasema kama shebote tulifanyaka dhambi kupitia mtu mumoya. Kupitia mtu mumoya nani? Kupitia mtu mumoya Adamu. Sie wote tukafanya nini? Tukafanya dhambi. Na ikiwa tulifanya dhambi, mauti kaingia. Ile mauti sasa ikatawala, ikatawala mpaka wakati wa nani? Wa Musa. Ikatawala na bote bebalifanya kosa yenye haifanane ya nani? Yenye haifanane ya Adamu. Sasa ile sababu Mungu alikuwa kalisha isema, mwenye alikuyaka tu kuiondoa, kuvuta ile testama, ile barua alikuwa ni Yesu Kristo tu. Sasa turudie tuendelee, endelea, shuka chini pale.
Akaigongomea msalabani.
Ndiyo.
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kwa mkono kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Ndiyo.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji.
Basi Wa Galatia.
Wagalatia 3
21.
21. Basi je, Torati haipatani na ahadi za Mungu?
Ndiyo.
Hasha.
Hapana.
Kwa kuwa kama ingelitolewa ile sheria iwezayo kuuisha, yakini haki ingalipatikana kwa sheria.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini andiko limeyafumba yote chini ya nguvu ya dhambi,
Andiko naifunga yote chini ya nguvu ya dhambi,
makusudi hao waaminio
kusudi bebatafikiria kuamini
wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo.
Bapokee ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Simama pale, njo kwenye nilikuwa nataka. Maana mwenye alipashwa leta ahadi ya kupana uzima ni nani? Ni Yesu Kristo. Sasa tuangalie kifo ilitokana na dhambi. Na kama kifo ilitokana na dhambi, kulikuwa ahadi kwamba iliomba batu wapate uzima. Bangelipataje uzima bila Kristo kuwakomboa? Turudie Waebrania tuone, je, wale wakina Ibrahimu, wakina Isaka, wakina Nuhu, wakina Enoko, je, walikuwa wameshapata ahadi? Malizia Warumi, samani Waebrania sura yake ya 11 kistari chake tuanzie ku 11 pia.
11, 11 Waebrania.
Ndiyo.
Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wengi wao, na kama mchanga ulio ufuani usioweza kuhesabika.
Ndiyo.
Hawa wote wakafa katika imani,
Rudi, endelea chini, endelea,
wasijazipokea zile ahadi.
Sio pale.
13.
13.
Hawa wote wakafa katika imani,
Hawa wote wakafa katika ile imani,
wasijazipokea zile ahadi,
wasijazipokea hizo ahadi,
bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia.
Walikuwa wanaziona tokea mbali. Sasa nini ahadi abangelifikiaka kuipata? Pourquoi? Bote balikuwa bote batenda zambi, balikuwa bote batenda zambi kupitia nini? Kupitia Adamu. Pia Biblia inaonyesha kama kulikuwa barua yenye ilikuwa ilishabashitaki, ilikuwa ilishabashitaki ni ile neno ambayo Mungu alisema kule kunini, alisema kule kumwanzo ke bote batakufa, kila mwenye atakula. Aliambia Adamu ke mtu akikula ile tunda atafanya nini? Atakufa. Sasa ile kifo mwenye alipashwa tu kuivuta, mwalipashwa kuivuta ni Yesu Kristo. Sasa kwa kuwa Yesu Kristo hakukuwa ameshatokea ili afute ile makosa, afute ile dhambi, afute ile barua yenye ilikuwa na shtaki, bote bebalikufa, bakina Ibrahimu, Bakina Nuhu, bakina Daudi, wote balikuwa chini ya ile sheria. Njo Paulo akafundisha katika Wagalatia akasema sheria ilikuwa nafunga yote chini ya nini? Ya dhambi. Sheria ilifunga yote chini ya nini? Ya dhambi. Rudilia, endelea chini mpaka 16.
Na kukiri kwamba walikuwa wageni na kusafiri juu ya nchi.
Wageni Ndio.
Maana hawasema maneno kama hayo waonyeshi wazi kwamba wanatafuta nchi ya wenyewe.
Ndio. Ndio.
Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea.
Ndio.
Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao.
Simama. Make aba bote balikuwa kanatarajia, balikuwa kanatafuta, balikuwa kanataka baone ile nchi ya wapi? Ya mbinguni. Kumbe bote balikufaka na bakuonaka nchi ya wapi? Ya mbinguni. Japokuwa leo ahadi kusudi tufikirie kuirithi ile nchi ya mbinguni inaomba mpaka tufikirie kukombolewa. Na nini ingelitukomboa isipokuwa Mungu? Mwenye alipashwa kutukomboa alipashwa kuwa ni Kristo peke yake. Tutarudilia somo yetu baada ya siku kidogo hapa, tutajifunza je, kuna mwokozi mwingine ama mkombozi mwingine zaidi ya Kristo? Ni pale tutafafanua tuone ukombozi ilitokanaka na nini. Je, wakina Ibrahimu, wakina Isaka, wakina Yakobo, je, walikuwa wamesha kombolewa au walisubiri wakombolewe kupitia Kristo Yesu? Lakini kwa mujibu wa hii andiko inatuonyesha kama wote hawakufikiriaka kuipokea ile nini, ile ahadi. Nini ilisababishaka wasipokee ile ahadi? Sababu walikuwa wote chini ya ile nguvu ya zambi. Na nini yenye ilipaswa kuwakomboa? Ilihitajika Kristo. Rudia kutano ya Warumi kusudi tumalizie. 5:15.
Oh, 5:15.
15 na 16.
Lakini kama ile haikukuwa kama ile kosa, lakini karama ile haikukuwa kama ile kosa.
Ndiyo. Lakini karama ile haikukuwa kama ile kosa.
Kwa maana ikiwa kwa kosa kwake ule mmoja wengi walikufa,
Kwa maana kama kukosa ya ule mtu mmoja bengine bote balikufa,
zaidi sana neema ya Mungu, na kipawa kilicho katika neema yake,
zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake,
mwanadamu mmoja Yesu Kristo, kimezidi kwa ajili ya wale wengi,
mwanadamu mmoja Yesu Kristo, kimezidi juu ya bale bote.
Wala kadiri ya ule mtu mmoja aliyefanya dhambi si kadiri ya kile kipawa.
Malizia.
Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja,
Hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja,
ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi, ikaleta kuhesabiwa haki.
ikaleta adhabu, Ndiyo. Ndiyo. Unaelewa sasa. Sasa rudia kule kwa Warumi, rudia kule kwa Galatia tumalizie.
Galatia 3:23.
Ndiyo.
Aya, inasema hivi: lakini kabla ya kuja ile imani,
Lakini kabla ya kuja ile imani,
tulikuwa tumewekwa chini ya sheria,
tulikuwa tumewekwa chini ya sheria,
tumefungwa mpaka ije ile imani itakayotufunuliwa.
Itakayo
Tufunuliwa.
Ndiyo.
Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo.
Ndiyo. Malizia.
Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Twende.
Lakini iwapo imani imekuja, Imekuja, Imekuja.
Imani imefanya nini? Imani imefanya nini? Kumbe tukirudia kwa hii mujibu wa hii haya, imani ya kweli haikukwaka ilishakuja. Wakina Ibrahimu, wa Isaka, wa nani hawakukuwa na imani ya nini? Ya kweli. Imani ya kweli ilitakiwa ije na ilikuja kupitia Kristo Yesu. Sasa kama Torati ilikuwa nafunga wote chini ya dhambi na wote walikuwa wamekufa kwa sababu ya dhambi, na hatia ilikuwa ilishaandikiwa ya kushitaki watu kama watakufa, ni ile neno Mungu alisema kama siku mtakula mtafanya nini? Mtakufa. Kumbe tunapata sura ya kuelewa kama hakuna mtu aliyezaliwa ulimwenguni ambaye alikuwa hana nini? Hana dhambi. Na ikiwa hakukuwa na dhambi, Basi maake Yesu Kristo hakukuwa mwokozi wake. Kama kunaweza kuwa mtu yeyote mwatatupatia kuelewa kama kuko mtu mwenye hakuokolewa na Kristo Yesu, ule atakuwa anatusaidia sana kutuelimisha ke Yesu hakukuwa kama mwokozi wa mtu fulani. Lakini kama wote walikuwa wamefanya dhambi na wote walikufa sababu ya dhambi, na yeye aliyeleta uzima ilihitajika kwa Kristo yeye peke, yeye peke. Samani kidogo malgre naenda mbali sana na kile ambacho tungejifunza, tufafanue kitu kadogo. Kamata kitabu cha Waibrania 2:14.
2:14 Waebrania. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amwharibu yeye aliyekuja na nguvu za mauti, ili kwa njia ya mauti amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
Ndiyo, ndiyo, rudilia, soma vizuri. Unaona sasa, aliyekuwa na nguvu za mauti alikuwa nani? Alikuwa Ibilisi.
Ibilisi.
Sasa kusudi afikirie kuharibisha ule mwenye iko na nguvu za mauti, ilitajika yeye afikie kukuja na akamate naye ile ile namna ya kukua kama mtu, lakini lengo kubwa ilikuwa kuharibisha mwalikuwa na nguvu za nini? Za mauti. Kwa nini? Kila wale wote mashujaa waliojitokeza kwenye ulimwengu, wakina Ibrahimu, wakina Isaka, wakina Yakobo, wakina nani, wale wote mauti ilikuwa na bameza, ilikuwa na bashinda, ilikuwa na bapoteza. Kuna mtu mmoja anaweza kusema mbona kuna mtu mwenye hakukufa, hakufariki. Nafikiria ni hapo anaweza kutuambia labda juu ya Enoke, anaweza kutuambia labda bengine banasema nani, bengine banasema kama nabii Elia alinyakuliwa na akaenda wapi? Mbinguni. Biblia inatupatia picha mzuri katika kile kitabu cha Waibrania, inatupatia picha kama wakina Enoki, wakina Ibrahimu, wakina Nuhu, wale wote walikuwa na imani, hata wakina Musa, wale wote walikuwa na imani, lakini wote walifikiriaka kukufa, walifikiriaka kukufa na wala hawakufikiriaka kuzipata zile ahadi. Sasa swali likirudia kwetu, wakina Enoko waliendaka wapi? Ikiwa wale wanasema kama walitwaliwa, wengine wanasema walinyakuliwa, wengine wanasema kadhalika, lakini kwa mujibu wa maandiko inayotupatia picha kutuambia kama hawakukuwa wamekamilika. Tuangalie kile kitabu cha Waebrania mule 11 tu.
Waibrania 11.
Rudilia kule ku 10 yake, ku 13 yake mpaka 15 mpaka 16, kisha tutaruka sasa tuingie ku 36.
Hao wote wakafa katika imani,
Hawa wote wakafa katika imani,
wasijazipokea zile ahadi,
hawakukuwa wameipokea zile ahadi,
bali wakaziona tokea mbali
balikuwa naziona tokea mbali wakazishangilia,
na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni
balikuwa nakiri kama balikuwa bageni.
na wasafiri juu ya nchi.
Twende kabisa.
Maana hao wasema maneno kama hayo waonyeshe wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe,
Ndiyo walikuwa naonyesha wazi kama wanatafuta nchi yao wenyewe.
na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea.
Ndiyo malizia,
Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora,
wanaitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni.
yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji.
Malizia.
Kwa imani Ibrahimu
Simama. Mungu anawatengenezea nini? Mji. Sasa kama Mungu aliwatengenezea mji, wamekuwa wameshaingia ndani ya ile mji wala hawajaingia ndani ya ile mji. Nadhani ni hapo ndipo tunaweza kujifunza, ingawa tutakuwa tuna katia sababu ya wakati, na tunasema kama tutaendelesha somo hili tukifafanua zaidi sana. Ruka 26,
26
ruka 36.
36.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gereza.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi ya kondoo na ngozi ya mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashino ya nchi.
Aha.
Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao,
Hawa watu wote wakisha kushuhudiwa sababu ya imani yao,
hawakuipokea ahadi,
hawakuipokea ahadi.
Kwa kuwa
Malgre balikuwa na ile imani, balifanya bile vitu vyote, lakini Biblia iko clair, inasema kama ile ahadi habakuifikiaka. Paske mtu mwenye alipashwa leta tu ile ahadi kuitimiliza, mwalipashwa leta wokovu, mwalipashwa okoa ni Yesu Kristo peke yake. Twende.
Inashuhudia na kusema 40, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora,
Mungu alikuwa alisha prepare kitu kenye kiko kia maana, alikuwa alisha tayarisha kitu kenye kiko kia muhimu,
ili wao ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Unaona sasa, maana njia ilihitajikaka itokee tu kwa Kristo Yesu, na alikuwa alishaitayarisha kwa ajili yetu sisi, ili bale bote ba ile wakati habangelifikiriaka kupata ile ukamilifu wala ile uzima bila sisi, na kutokana na sisi ni kwa njia ya Kristo Yesu. Sasa tutapunguzia hapa ndugu zangu, na tutapunguzia kusema kama kwa kweli batu bafikie kuelewa kama mwanadamu yeyote katika ulimwengu huu aliyezaliwa, mwanadamu yeyote katika ulimwengu huu aliyezaliwa, mwanadamu yeyote alikuwa iko na dhambi. Lakini njia moja yenye ilikuwa kufuta dhambi, kumfanya mwanadamu afikirie kuwa mkamilifu, ni kupitia Kristo Yesu. Bila yeye hakukukuwa mwokozi wala hakukukuwa msamaha wa dhambi. Biblia inasema mzuri kama mkitabu ya Matendo ya Mitume nasema mule sura yake ya 4 kistari chake cha 12 nasema hakuna wokovu katika mwingine, kwa kuwa hakuna jina lingine tulilopewa chini ya mbingu tupasalo kuokolewa kwa. Na kwa hiyo tunapata hakika kama hata wa Ibrahimu, wa Isaka, wa nani wote walikombolewa kupitia Kristo Yesu, sababu ahadi ambazo walikuwa nazo za kurithi nchi ya mbinguni hawakuzifikia mpaka Kristo Yesu pekee afikirie kuwapatia ile ahadi wala kuwafikishia zile ahadi. Basi tutakuwa na masomo mengine ambayo tutakuwa tukiendeleza, na siku inayokuja tutajifunza sana. Je, kuna mwokozi mwingine zaidi ya Kristo? Kuna mwokozi mwingine zaidi ya Kristo? Ila leo tunaonyesha kwamba watu wote walikuwa watenda nini? Watenda dhambi. Hakukukuwa mtu asiyekuwa na dhambi ulimwenguni aliyezaliwa. Na tunapata majibu kuonyesha kama wakina Ibrahimu na Isaka wote walikuwa watenda dhambi, kwa kuwa wote walikufa. Na pamoja na imani waliokuwa nayo na ushahidi waliokuwa nayo, ushuhuda waliokuwa nayo, lakini kifo iliwapata. Na ikiwa kifo iliwapata, wote walisubiri wafikie ahadi, na ahadi ilitokana tu na Yesu Kristo. Tutakuja kwa siku zinazofika, tutajifunza, je, Mkristo anaweza akafa tena? Je, kifo inaweza kumpata tena Mkristo? Na pale ndio tutapata maana ya kujua kwa nini tunasema kama wale wote walikuwa wamefungwa kupitia ile sheria na ile hatia yenye ilikuwa imeandikwa, ambayo Mungu alimwambia Musa kama siku watakula, siku mtu atakula atakufa. Na tukaona Warumi inaonyesha kama wote walikufa sababu ya kosa Ya ule mmoja, wote wakafanya dhambi. Na ikiwa wote walifanya dhambi, basi wote, maana yake Ibrahimu na wengine wote walikuwa watenda dhambi. Na Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wakina Musa wote walikombolewa kupitia Kristo Yesu. Na njia ya Yesu pekee ndio ilileta uzima kwa wale wa ndugu zetu ambao walikuwa kule zamani, na sisi tukapata uzima kupitia Yesu Kristo. Mungu awabariki ninyi wote mliotufata kwa asubuhi ya leo. Nafikiria kama amani ya Mungu itakuwa pamoja nasi. Basi tutaomba Mungu kwa kupunguzia kwa muda huu. Asante Yesu, majira mazuri umetupatia asubuhi. Tunasema neno lako kadiri ya vile tumejaliwa. Wabariki wa ndugu na wadada watakaofuatilia kwenye channel yetu, na neema iendelee kuwa pamoja na sisi ambao tumekuwa hapa kujifunza masomo haya machache, na ninaamini kwamba kwa huruma zako utaendelea kutupatia ujuzi na hekima na maarifa kutokana na Roho wako. Asante kwa kuwa neno ni lako na watu ni wako, utawazidishia kuelewa na kufahamu kwa jina la Yesu, amen.